Power. Mbuge power.
Look up.
Twende kwa Uganda hapo kwa Museveni.
God.
Museveni, usijaribu kuja mazishi ya Raila Amolo Odinga.
Don't try.
Bunge power. Usikuje. Utakuwa mnafiki wa hali ya juu sana. Kukuja kwa familia ya Raila Amolo Odinga kuja kuomboleza. Ni kinaya. Kwanza wewe ulikuwa adui ya Raila Amolo Odinga. Na hata Raila mwenyewe ameenda bila kukusamea. Kwa sababu Raila Amolo Odinga hajaitembea na mashetani. Raila Amolo Odinga hajaisamea mashetani. Hajawahi. Mumeishi kumtakia mabaya. Hata Raila Amolo Odinga kama ni kuuliwa angeuliwa kitambo sana. Na mtu wa kwanza kabisa ni Museveni. Museveni alikuwa anachukia Raila sana. Hata ile rambirambi zake ametuma. Ni just ile tu watu wanatyping tu rambirambi. Yeye atype tu ionekane hiyo mzigo umemuondokea. Si ndio? Lakini wewe Museveni usikuja hapa Kenya kwa mazishi ya Raila Amolo Odinga. Sasa hii umeteka nyara vijana wetu kwanza wawili.
Don't try that at home.
Bob Njagi na huyu kijana anaitwa Nixon Oyo. Au usipokuja na wao, usikanyange hata boda ya Busia pale Malaba. Usikanyange. Ukalishe ujinga wako huko Uganda. Museveni, mimi nakuaddress bado kumundu with my own testicles. Including my scrotum. Yoweri Kaguta Museveni, usikuja Tanzania. Usikuja hapa Kenya, I mean. Tanzania ni nchi ya magazeti. Usikuja hapa Kenya. Kwa sababu huwezi kuja hapa unasema unaomboleza Raila Amolo Odinga. Na chenye Raila amepigania bado. Hiyo dhuluma ndio unatenda kwa nchi yako, unafanyia watu. Saa hii ako wapi Kizza Besigye? Kizza Besigye saa hii ako detention without trial.
Anapoesha uchi.
Ila maneno tu Raila Amolo Odinga alipitia hapa Kenya. Alafu mjinga hapa anajiita president, kiongozi mzima wa Uganda. Akuja hapa kusema anakuja mazishi ya Raila Amolo Odinga. Shenzi sana. Shenzi sana. Na usikuje. Na hiyo pesa yako pia matakataka pale Uganda. Kata hiyo. Bunge power. Bunge power. Nimerudi nyumbani.
Bwana Honorable.
Bunge power.
Power.
William Samoei Ruto.
Rutore.
William Samoei Ruto anataka kuambia hivi kitu moja mjue wananchi wa Kenya. William Samoei Ruto na hawa watu wake unaona akina Sudi na hawa watu wote unaona akina mtu wa Soprano. These people, mimi ukiangalia, mimi ni mtu niwaambia najua kwenda psychology, kuangalia mtu psychology. Hawa watu si kuomboleza, wanaomboleza. These people are pretenders. They are pretenders, mere pretenders. What we call hypocrisy, unafiki ndio iko na watu.
Usaitani.
Kwa sababu moja. Ni nini hicho Ruto kilimsukuma siku ile kifo ya Raila Amolo Odinga imetukia katika Kenya kama pingo? Ati ndiye anachukua hiyo wakati asubuhi yote ana sign bill zenye hata wananchi wenyewe hawajaelimishwa ni nini zinasainiwa. Bill zenye hata parliament yenyewe haijulikani ilipitishia na wapi. Ni nini? Kwa hiyo hizo bill zilikuwa na haraka gani? Azingekoja tuomboleze Raila Amolo Odinga vizuri na tumpushe na amani bwana. Nini asingegoja nini? So for that sense, kama ni Mkenya uko na fikira zako na akili timamu, ujua kwamba William Samoei Ruto hapendi wa Kenya na hapendi hii nchi, naomba kweli.
Na hajipendi.
Na ndio maana ule pastor, ule bishop,
Unaongea ukweli.
ndio maana ule bishop jana wa Nyayo Stadium, nakubaliana naye 100% ya kwamba kuna watu sasa wamengojea Raila Amolo Odinga ametuacha ndio walete sheria za udikteta hapa za Moi na za Museveni hapa kwa hii taifa ya Kenya, sheria za kunyanyasa wa Kenya kwa hii mchanga yetu ya Kenya.
Kwa nini?
Lakini nataka kuambia Kenyans, bwana, Kenya si Tanzania na Kenya si Uganda. As far as tuko na katiba ya 2010 promulgated katiba yenye inasema article 1 ya kwamba sovereign power belongs to the people. Katiba yenye ilipiganiwa na hiyo Raila Amolo Odinga. Katiba ambayo pia inatuambia article 37 tuko na right ya kupicket, kudemonstrate, we speak to the authorities using our own power ya mwananchi, ile sovereign power. William Samoei Ruto, hivyo nimekuelimisha kidogo hivyo. Ujua stage yako unaweza kanyaga karibu, stage yako ya karibu ni Malawi. Hiyo ndio stage yako ya karibu.
Aha.
Malawi. Ufuate ule jamaa wako wa kuhubiri kama wewe, Chakwera Makwera. Kwa sababu Kenya huwezi ongoza na kifua hapa. Saa hii huwezi.
Don't try that at home.
You cannot lead Kenyans with chest thump.
Kenyans were
Dictatorship, autocracy. Si Kenya. Na William Samoei Ruto, Prepare for the worst.
Raundi usiletee ufala.
Prepare for the worst. Either you do things according to the law, ama hiyo kitu resign bio sana, uondokee kama imekushinda. Kwa sababu pale Kasarani ukiapishwa, we mwenyewe tu na mdomo wako mchana peupe uliinua Biblia, si ndio? Akaapa kulinda nini? Katiba yake. Si aliapa kulinda katiba.
Na kisu akasema si ya mboga.
Vile marais wale wengine pia wameishi kuapa wakiongoza taifa. Kina Uhuru Muigai Kenyatta, si Uhuru aliapa na akalinda sheria ya Kenya ama kulinda katiba? Haya, Kibaki si hata aliapa na same katiba. No, hata si Kibaki, ni Uhuru tu. Kwa sababu katiba imeanza kufanya 2013. So nataka kuambia William Samoei Ruto, it's high time ufuate sheria za katiba ama bwana, hii kiti achana nayo. Na nikimalizia wa Kenya, ama Sabwenye awe ndo wazimu wa bunge hawa au manguruwe, tukifika 2027 please msiwachague, waende nyumbani wote, matakataka wote nyumbani, nyumbani, fagia wote kabisa. Mimi nimewapia, hakuna mbunge saa hii amekalia kiti saa hii asikuja ground kwambia naomba tamu ya pili. Ukipata wacha akiuza manifesto, akikuuzia manifesto, piga kofi moja mashafu. Alikuwa na nafasi ya kutangaza hii nchi kupitia kwa sheria, lakini akaona mandazi ni tamu na pesa ya wizi na ukora, pesa ya CDF akapora, alafu kuja kuambia nonsense hapa. Hizo bills zimepitia wapi? Ndio Ruto sign. Zimepitia kwa parliament, si ndio? Kwa nini wanajua sheria vizuri? Lazima uinform public what we call public participation. Kwa nini hawako conduct public participation hizi bill wakipitisha? Sisi Wakenya hatujahusishwa, hatujui nini iko hapo ndani. Ni kama sasa ukienda kuandikisha insurance, ama ukienda kuandikisha bima yote, unaambia sign terms and conditions ama loan. Sign the terms and conditions na hujasoma, hujui kama inasema ikunyonge. Kwa nini watupisha sheria kila kibambafu? Sasa ile nchi inalia juu ya Raila Amolo Odinga kifo chake. Kwa nini alichukua hiyo kati ndio anasaini bills bila Wakenya kujua? Bwana, Bwana, wacha nimalize. Kalonzo power. Kalonzo power. Kalonzo the sixth.
Thank you very much.
Hatuhitaji hao watu hapa. Hao watu hawajui kitu inaitwa haki za kibinadamu. Hawataki hata demokrasia kwa nchi yao. Wanashika wale watu wa opposition. BCJ ni mgonjwa, anataka kuja kuzika Raila. Amekatazwa. Yeye ni mgonjwa, hata pengine hapati matibabu. Amezeeka kuzeeka, anaonekana mwili imedhoofika. Mtu kama huyo Museveni unamuuliza nini? Weka mzee wewe, uko na kichwa, uko na akili gani? Kwani unataka kuchukua Uganda ukufe nao, usiweke kwa tumbo yako, uende nayo kwenye unaenda nayo. Umekuwa mjinga, unakula nini wewe? Wewe mwanamke nao umekuja hapa Tanzania hata hukuchaguliwa, Umeanza kuwakalia wa Tanzania, unataka nini wewe sasa na wewe? Unasumbua ati na unavaa manguo ya dini hapo. Unavaa za nini? Si uvae longi utokee. Utese wa Tanzania kabisa. Na nyinyi wa Tanzania msikubali hiyo upuzi huo mwanamke analeta huko Tanzania. Mko na demokrasia, tokeni mpigane. Kama ni kumalizwa mtamalizwa kadhaa na nyinyi mpate nini haki zenyu. Furthermore, hapa Kenya nyinyi ma MP hizo bili zenye mmepitisha juzi, wakati Raila amekufa hazikuwa na emergency. President hakutakikana kusaini anything hiyo siku hata nini. Hiyo siku ulikuwa ukunywe chai utoke uitane press conference utangaze mambo ya Raila. Mambo ya ofisi haikukuwa iapie anywhere. Zile vitu Raila amekuwa akipigania ndio unaenda kusaini. Unaenda mpaka sasa uko karibu sasa kuingilia mashamba za wanyama sasa. Hiyo ndio the next thing unataka kufanya. Uende kujenga manyumba huko za kifahari. Na unafikiria hatukuoni, tunakuonea 18. Na hatutakukubalisha. Nyinyi ma MPs mjue kwenye mtaishi. Hii Kenya hatutaishi na nyinyi. Na hamutarudi kwa hizo viketi, mtaenda nyumbani nyinyi wote mko. Kwa sababu nyinyi wote mmekuwa magasia. You are just filthy animals. Hamujali maisha ya mtu hata nani ama nani. Mnajali tu familia zenyu na matumbo zenyu. Na wish kama hamtatengeneza hospitali za hapa. Mtu akitoka hapa anaenda hospitali India ama wherever. Ndege iende iangukie huko. Ukufie huko. Ukufie juu hata sio huku chini. Hata kama ni meli unaenda nayo iende izame kwa bahari. Kwa sababu nyinyi hamjali wa Kenya, mnafikiria tu kuhusu maisha yenu. Sasa hii pesa mnaiba mingi. Imagine in billions. Hii pesa unahitaji ufanye nini kwa hii dunia? Kwani unafikiria utaishi maisha mpaka lini? Unafikiria hata hiyo familia yako wataishi hata haina hiyo pesa haina baraka.
Mtaiba hiyo pesa, mtakuwa mkienda nao kwa hospitali. Hamutakaa na muzae hata maviwete washindwe kukula.
Wazikana wenyewe kwa wenyewe, waendelee kuzikana.
Hata washindwe hata kukula hizo pesa. Waendage na ma wheelchair. Muzae mavipofu hata wajui pesa ni nini, wajui rangi ya pesa.
Maviwete na wazae maviwete ama kamazi.
Kwa sababu mmekuwa watu wapumbavu sana. Mko greedy, greedy, greedy. Barabara huku hakuna. Hospitali Panadol, dawa ya minyoo, vitu basic, zile madawa basic. Zenye unatakikana tu kwenda hivi umeandikiwa chap chap, unaenda ni over the counter, umepatiwa umeenda. Hakuna nothing. Lakini kwa mifuko zenyu na kwa manyumba zenyu ama wherever mnaficha hizo pesa, kumejaa billions. Ni kununua mashamba, sijui kufanya nini. Na bado mnadai hii ya Del Monte. Haki ya Mungu, haki ya Mungu hii Kenya. Tumejaribu mara mbili, kuna siku inakuja na mtakuwa na bahati. Kuna siku inakuja tutashikana sisi wote kama Wakenya, na vile tutafanya itakuwa ati ni kitu poa. Mtatuua kama ni kutuua, kwa sababu kama mnatuona mtatuua, lakini hamtatoboa, kwa sababu hata mzungu alikuwa hapa, alikuwa amekuja na mashinari mingi sana. Si tulitumia marungu na mikuki. No, nyinyi kama mnataka turudi hapo, tuko tayari tutarudi, lakini hamtatugandamiza hivyo vile mnafanya. Mkuje kusaini mabili hapa za kuturudisha over 30 years back na huko. Kama watu wana akili, mnatumia akili gani nyinyi watu? Mnafanya fanya. Sasa mwingine hapa kwanza, na wewe mwanamke wewe unaitwa Susan Kihika, uachane kabisa na Riggy G. Uongee mambo ya bwana yako kama lazima uongee. Wewe na watu wa Nakuru, mwache kunyamazia huyo mwanamke akitoka anaongea vile anataka hii Kenya ama huko Nakuru. Yeye anachukua more than 500 million anaenda kuzaa US. Nyinyi mko na nini? Mabibi zenyu wako na madawa na maternity mzuri za kuzalia. Kwani yeye ni special aje? Msikubali Wakenya, msikubali ile mambo inaendelea kwa hii nchi.
Anaenda kurauji maji ya mfereji yenye toki.
Anaenda kulaunch kitu yenye hakuna. Watu wa nini wa Nakuru, meno ni za brown.
Ana lounge ni za brown.
Maji iko na chloride.
Iko na chloride na fluoride.
Wameharibika maji Nakuru. Ukienda kwanza kwa hoteli Nakuru uombe maji, tafadhali test kwanza, kwa sababu unajua hujazoea hiyo maji. Ukipiga swiper tumeimeza within 5 minutes tumbo
Ndio maana jana hakuna amepanga majengo ya Kerigate.
unasikia ni kama drum zinagongwa huko ndani.
Ah, yeah.
So please watu wa Nakuru, huyo mwanamke kwanza mumalizane na yeye kabisa, na msiwahi hata msikutane na yeye kwa supermarket. Aende akuwa kitumana kwa supermarket, huko kwa street msimkubalishe. Hiyo ni ghasia. Kwani kuzaa watoto wawili wanatumia more than 500 million. Kwani ulikuwa unazaa nini wewe? Ni dhahabu. Watu wa Nakuru wauze, wawaletee maendeleo.
Ama alikuwa
Ama watu wa Nakuru walikuwa wamekuchagua uwazalie wewe. Hiyo ujinga uko nayo, and then unaongea kuhusu Riggy G. Ukisemaga sijui nani anakuja ati asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema atakuja kwako na sia wewe. Na nimemalizia hapo, nashukuru sana.
Riggy G si bwana yako.
Uongee kuhusu bwana yako. Asanteni.
Wa masha.